Yeah, baada ya kuwa tumeshaona kwenye topic 1 mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye worksheet. Sasa topic ya pili tutaenda kuona mambo kadhaa ambapo hasa tunaenda kuangalia data entry na baadhi ya techniques ambazo zinatumika katika Excel, katika spreadsheet. Kwa hiyo tutaenda kuyaona haya, tutafanya data entry, lakini tutafanya editing data. At topic 3 tutafanya adjusting column width and row heights, lakini pia tutajaribu kuona namna ambavyo unaweza ukarahisisha uingizaji wa data katika sheet yako na uhamishaji wa data. Baada ya hapo, kwa ajili ya video zaidi mtu anaweza kujisubscribe kwenye channel yetu akaweza kujionea video mbalimbali zaidi. Sasa tunaenda kufungua Excel. Kama mimi na Excel yangu inapatikana hapa na click itafunguka. Ikishafunguka, oh, sorry, kwako haitakuja namna hii, kwako itakuja moja kwa moja, kwako itakuja moja kwa moja. Kwa hiyo ya hapa Excel yetu, Excel sheet yetu imeshafunguka. Sheet ipo kwenye sheet. Sasa tumeshaona kule kwamba, ngoja turudi hapa, tumeshaona kwamba data zinazoweza kuingizwa katika Excel ni za aina tatu. Kuna text, lakini kuna numbers na mwisho kabisa kuna formulas. Tutaona hizi ziko namna gani na ni namna gani unaweza kuziingiza. Kwa mfano nataka kuingiza text. Text ni maandishi kawaida. Kwa hiyo waweza hapa kuingiza hapa labda jina la kwanza. Ukishamaliza unabonyeza enter ili ianze kufanya kazi. Okay. Unakuja hapa labda jina la mwisho, ndo surname, jina la mwisho. Labda hapa tunaweza kuweka umri, labda hapa tarehe ya kuzaliwa. Ya. Sasa umeshaona tumeingiza haya majina, lakini kuna majina mengine hayasomeki vizuri. Ili yaweze kusomeka vizuri, na tunaenda kwenye, ni kama sasa tunaruka topic, tunaenda kwenye adjusting column width. Adjusting column width, kwamba hapa jina liweze kusomeka vizuri. Sasa unakuja hapa katikati, kuna njia mbili. Waweza kuja hapa katikati ya seli B na C, hapa katikati yake. Tunataka lengo tatu tukuze, tunataka jina lisomeke lote. Waweza kuja hapa uka double click, left click, uka double click, jina litaonekana. Ama kama sivyo hivyo, waweza kutumia njia manual, ukaleta hapa uka hold, left click, uka hold, alafu ukavuta. Hiyo utaweza kuvuta mpaka utakapo mwenyewe, waweza kupunguza, waweza kuongeza. Ya. Kwa hiyo mimi napenda kutumia njia ya haraka hii ya ku double click. Ya. Hapo tutaandika hapa labda jina namba 1. Tutaanza kuingiza majina ya watu. Kwa mfano Happy Sikalengo, kwa mfano umri wake labda ni miaka 30. Tarehe yako ya kuzaliwa, samahani, huu ni mfano tu. Tarehe yake ya kuzaliwa labda ni tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka labda 1968. Tarehe itaonekana hivyo. Tarehe ya kuzaliwa pia, tarehe pia waweza kuandika kwa namna nyingine, labda niseme tarehe 25 Mei mwaka labda 1970. Ya, umeona nimeingiza tarehe kwa namna hii, nimeingiza tarehe kwa namna hii mbili tofauti. Ya. Kwa hiyo hizo ni namna ambavyo unaweza ukaingiza. Hii ni text na hii hapa ni text, lakini hii hapa ni namba. Namba yenyewe inaingia kama ilivyo. Ukiingiza 80 itaingia 80. Ukishaingiza unabonyeza enter. Tarehe itasomeka kwa namna hii, na ukija hapa utaiona, lakini tarehe pia itasomeka kwa namna hii. Lakini pia tarehe inaweza kusomeka, inaweza kuwekwa tarehe kwa kifupi. Kwa mfano utasema tarehe 6 dash Septemba. Ukishaishia hapo, unaweza kuona inaishia hapo. Hii itaona kama ni mwaka huu, lakini itakuwa kwa namna hiyo hapo. Ya, tumeshaona hizi ni Hii ni namba, hii ni text, lakini pia tunaweza kuingiza formula. Formula, tunapoingiza formula hapa tutaweza kusema kwa mfano, unapoingiza formula kwanza lazima uanze na alama sawa sawa. Labda ukasema hapa itakuwa ni sawa sawa, nabonyeza sawa sawa, itakuwa ni sawa sawa na 20 jumlisha shift, nitafuta jumlisha ilipo, 20 jumlisha 40. Maana namba niliyoingiza hapo, ukishamaliza utabonyeza enter. Itakayosomeka hapa ni 60. Lakini mimi nilichokiingiza ili nikione ndio tunaenda kwenye formula bar. Ukisha click hapa utaona kwamba huyu mtu aliingiza namba gani na namba gani ndio akaleta hiyo. Kwa hiyo formula inakuwa imekaa namna hiyo. Kwa hiyo hii hapa ukikopi hii sio 60 kama 60, lakini ni 60 kwa maana ya formula yake hiyo hapa. Ya. Sasa umeshaingiza data zako, unataka kuzi edit. Unataka kuzi edit. Unataka kuzi edit. Sorry, kwenye formula nataka niongeze kitu kingine. Formula pia, formula pia hapa yaweza kuwa ukasema ni sawa sawa, labda sema nini, hii hapa namba ya hapa ukitoa na 34 bonyeza sawa sawa, jibu litakuwa ni hilo hapo. Kwa hiyo ukitaka kujua hapa amepateje hii namba 46, ukija hapa utaona kwamba kumbe oh, aliclick D4, amehusisha D4 hapo minus na 34 ndio inakuwa 46. Yeah. Sasa kwenye kuedit data, ili uweze kuedit data lazima uende kwenye seli unayohitaji. Unaenda kwenye seli hiyo ambayo unahitaji, una double click, kisha unaweza kuedit. Kwa mfano hapa kuna namna mbili. Njia ya kwanza na double click alafu na edit hapa hapa. Kwa mfano kama nilikosea, labda kama hapa nilikuwa ni hivi, labda kama ilikuwa ni hivi, nikisha enter inaingia. Ama njia ya pili na click hapa mara moja, alafu naenda kwenye formula bar, natengeneza hapo namna hiyo. Ya, lakini pia kuna adjusting column and width kama tulivyokwisha kusema. Kwa mfano hapa jina la mtu au maandishi yote yanaweza kama ni marefu kama sentence kama hivi. Samahani, naandika vitu ambavyo pengine havitaeleweka, lakini hapa nataka haya maneno yaonekane. Tusema kuna njia mbili kama nilivyoeleza hapo awali. Naweza nika double click itaonekana yote, ama naweza nikapanua kwa kutumia manual method. Naweza kupanua kutumia manual method. Lakini pia hili jina kama sitaki likae kwa urefu vile, naweza nikaja hapa nikasema nataka kuli wrap. Kisha wrap, hili jina litakuja kwa namna hiyo. Umeona? Ukitaka kuiondoa hiyo unakuja hapa. Inakuwa katika mstari mmoja ulionyooka. Ukifanya hivi unalivunja vunja. Lakini sasa pia hii unaweza ukaamua kupanua na kupunguza kwa kutumia hivi. Ikumbuke kwamba ukitaka kupanua huku unapanua hivi, ukitaka kupanua upande huu unakuja hapa katikati ya 4 na 5 unavuta namna hii. Ndio. Sasa katika uingizaji wa data waweza tunasema kuna quick data entry. Hii inakurahisishia wewe uweze kuandika kwa haraka haraka bila usiende taratibu. Kwa mfano mimi naingiza majina ya watu. Mtu wa pili hapo, kwa mfano mtu wa pili yeye, kwa mfano mtu wa pili anaitwa Hamisi. Maana nikishaandika tu H inakuja ile refu, lakini namwambia mimi huyu ni Hamisi, ila ni Hamisi Sikalengo. Nikishakuja hapa na kishaandika S, ile herufi inakuja hapa. Kwa hiyo kurahisisha nitabonyeza tu enter. Labda mtu wa tatu, labda yeye sasa ni Hamisi pia, labda ni Hamisi Huruma. Nitakuja kubonyeza H mara moja, nikaandika H, nikaandika M, itaonyesha kuna Hamisi ambayo umeshaandika. Je, unataka hiyo? Kwa mimi kama nataka hiyo nitasema yes. Alafu hapa labda Huruma. Namna hiyo. Hiyo ndio namna ambavyo unaweza kufanya auto complete kwamba inamaliza yenyewe. Lakini pia kuna haka kipengele tulikaona kengine haka kanaitwa ka autofill. Autofill hii yenyewe inakufanya kwamba humu kwenye Excel Kuna vitu ambavyo vimeshaingizwa, majina ambayo kama majina ya miezi, majina ya siku, mtiririko wa namba vimeshaingizwa. Kwa hiyo ukitaka ule mtiririko unasema tu kama ifuatavyo. Kwa mfano nataka ku Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yani inamaanisha Monday, Tuesday, Wednesday. Unataka kuziingiza hizo, unachotakiwa kuandika hapa, andika ile ambayo unataka kuanza nayo. Labda mimi nataka kuanza na Monday. Ya, utaandika Monday. Basi kama nataka siku ziendelee, basi nakuja hapa chini hapa, hakikisha alama ya plus imekuja ili kuweza kufanya autofill. Kwa hiyo unaweza nikaja hapa sasa nikasema mimi naendeleza, na unaweza ukaona hayo majina huko yanajiandika, lakini nikishafika sehemu nikishaachia, unaona majina yameshajirudia hapo. Mfano mwingine, majina mengine, kwa mfano January, January, ukishaandika hapo January, January, ukivuta hivi utaona itaenda mpaka pale utakapoishia wewe. Unaona mwaka umeisha hapa, lakini ngoja tena tena January tena. Autofill nyingine unaweza kuiona kwenye namba. Kwa mfano naanza hapa naandika namba 1, nabonyeza enter, naandika namba 2, nabonyeza enter. Hizi mbili nakuja nazichagua kama hivi, alafu navuta mpaka nitakapotaka kuishia hapo, nime autofill. Lakini naweza nikawa sitaki kuandika 1 2 3, nataka niandike tu 3 mpaka mwisho. Kwa naandika hapa 3, nakuja naivuta hapa 3 3 3 3. Kwa mfano haya hapo machungwa matatu matatu mpaka hapa. Nilipofika hapa nikawapa 6 6. Kwa hiyo naandika hapa, nakuja hapa kwenye naandika hiyo namba, lakini nakuja hapa navuta hivi. Kwa hiyo kumbuka kwamba ukitaka kuzijaza kwa mwendelezo, hii moja ukivuta hii peke yake, uki autofill hii peke yake itajaa moja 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 moja. Lakini nikitaka hii iwe namba ya kuendelea, labda 1 2 3, naandika hapo 1, hapa niandike 2. Zikishakuwa 2 hivyo, nikizivuta sasa ya ndio utaona zitaenda namna hiyo. Na si lazima nianzie na namba 1, mimi naweza kaa namba yangu inaanza ya kwanza ni 200 labda na 2, labda 2002, labda 2003. Kwa hiyo nikishakuja hapa nikazivuta namba hii. Ya. Ni hivyo. Hapo tumeona kwenye autofill. Sasa tuangalie kwenye kumove data. Move data. Move data waweza kuona kwamba kumbe huyu 3 hapa stahili kwa hapa. Hii 3 nitakaenda sehemu fulani. Unapo move, unapo move, unapo move cell, ukileta hii kasa yako utaona maneno, utaona alama ya hiyo imekaa hivyo kama nyota 4 huku na huku na huku. Hapo ndio inakuashiria kwamba hapa waweza kuibeba, unaweza kuimove hiyo cell. Kwa mfano ukienda na kuja naiangushia hapa, ama nataka niiweke sehemu fulani hapa. Ndio ndugu zangu, tumekwishaona machache kuhusu kuingiza data. Tumekwishaona namna ya kuedit data, namna ya kuadjust column na width, column width na row length, upana ule wa column na upana wa row. Tumeshaona namna ya ku autocomplete, lakini pia tumeona namna ya ku autofill na pia tumeona namna ya kuhamisha data. Kwa ajili ya video zaidi na zaidi, waweza kujisubscribe na sisi katika Sika Sikalengo kule YouTube, au kwa maoni na mashauri na maelezo zaidi waweza kutupigia kwa namba hii hapo chini. Asante sana.